Katika mazungumzo yetu na mwenyekiti wa kamati ya hadhi za sheria na hadhi za wachezaji ya TFF Elias Mwanjala amefanya mazungumzo nasi moja kwa moja Sports Arena, mahojiano yake ya kwanza baada ya kutangaza yale maamuzi dhidi ya Morrison.
Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Yes, Elias Mwanjala. Morrison na Yanga Afrika, na Morrison akishinda shauri lake.
Ndiyo shauri lake, ndio
Lakini kwa mujibu wa Mwanjala anasema kwamba Yanga Afrika kama watakuwa hawajaridhika kabla ya kwenda CAS.
CAS.
Sawa.
Kumbe wanaweza kuomba review. Manake review ni nini? Review kupitia tena ile maamuzi, wao wanaweza wakakaa tena wakasikiliza review ya Yanga kabla ya kwenda CAS.
Hebu tumsikilize Elias Mwanjala mwenyewe.
Maji Manara alinishtumu kama unavyosema, lakini vile vile shutuma zake zilikuwa za sababu, najua nilikuwa ni mihemuko tu, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo hilo jambo nalitafakari nini cha kufanya, alafu nitatoa nini cha kufanya, kwa sababu mfupi, lakini amenishtumu na kunitishia, na mimi ni mtu mzima, siwezi kutishiwa. Yeah.
Kwa hiyo unatafakari nini sasa? Unasema kwamba umchukulie hatua zozote?
Nafikiria zozote, japokuwa alinitumia message ya kuniomba msamaha, lakini nafikiria vile vile, napima, je, msamaha huu alionitoa, amenitukana mimi publicly, amenichafua image yangu kwenye jamii, unaona, amelower reputation yangu. Sasa msamaha inbox, je, inasaidia? Je, itafuta kuniomba inbox, kunitafuta mas kujua kwamba mimi nimetukana kimakosa? Nini basi wangu natafakari.
Na yeye alikuwa anafikiria kwamba yeye alikuwa anafikiria labda kwa uyanga wako wewe utafanya maamuzi ya kuipendelea Yanga, ndio maana akatoa shutuma hizo labda.
Kwanza kitendo cha yeye kuniongelea vile, na maana alikuwa anajua majibu ya kuniongelea vile mimi, alikuwa anajua nini kamati inaendelea kufanya, akapata wapi information mimi siwezi kujua, lakini mimi sikatai, mimi ni mwanachama wa Yanga, lakini siko kwa ajili ya kupindisha sheria kwa ajili ya wanachama wangu wa Yanga. Na kama nilivyotarajia kusema, katika mpira wa Tanzania hakuna mtu ambaye hana element upande mmoja, iwe utakuwa Yanga au utakuwa Simba, lakini kuna active members, kuna wanachama ambao ni active na kuna wanachama sleeping, unaona, ambao sio active, lakini vile vile kuna wanachama, kuna viongozi ambao ni active leaders. Kwa hiyo vitu hivyo tofauti. Kwa hiyo katika mimi ni mwanachama wa kawaida, lakini kwa sababu siko kwenye uongozi wala siko kwenye kamati ya Yanga wala siko nini. Kwa hiyo wanachama wangu wa Yanga au kwa mwanachama wa Yanga hakunisababishii mimi nivunjishe sheria au nivunjishe maamuzi ambayo yanatakiwa yaende moja ongeza moja ikawa mbili, mimi nikasema mbili ongeza moja ongeza moja ikawa tatu. Sasa hizi shutuma alizonishtumu mimi nazitafakari bana, ndio kutafakari nijue nini cha kufanya nazo, lakini sijakaa kimya.
Lakini
Kukaa kimya sio kama nimekubali matokeo hayo, nimekubali hiyo vitisho vyake, hapana. Natafakari nini cha kufanya.
na watu wanakunyoshea kidole, wanasema Mwanjala imekuwaje? Mnasema mkataba una mapungufu, alafu bado mnamchukua huyo mchezaji mnampeleka maadili. Sasa mkataba manake ni batili, alafu sasa huyo mchezaji kwa nini apelekwe maadili? Pengine yeye alishaona kwamba mkataba ni batili, ndio maana akaendelea na kujisajili Simba.
Kama aliona mkataba ni sawasawa, kwa nini alileta kesi kwetu kuja kushtaki?
Sasa kama mliona trendi yake sio, mwenendo wake sio mzuri, mbona amkuchukua hatua zaidi? Au mnaona maadili ndio wataamua zaidi?
Ya, sasa sisi tunadili na sheria, tunadili na usajili na hadhi ya wachezaji. Kwa hiyo kama hiyo kitendo alichokileta kwetu ni hadhi ya wachezaji na kwamba yeye kafanyiwa hiyo kitu ndio alichokifanya. Lakini sasa tunapoona kuna kitu chochote ambacho kiko nje ya mipaka yetu, sina zinazohusika, ndio maana tukapendekeza kwamba aende maadili.
Na watu wanauliza ile saini ni yake au sio ya kwake? Maanake nyewe mmesema imekosekana katika baadhi ya kurasa. Swali lilikuwa ni saini kwamba ni halali yake mwenyewe, zile ambazo kurasa zina saini.
Sasa hapo nitakuwa na disclose contract yake.
Sports Arena.